Katika mradi huu tumeanza tangu mwaka 2022 na mpaka sasa katika utekelezaji wake ambao unaishia mwezi mwaka 2026, tumekuwa tumetoka mwanzo mradi ulivyoanza tumeweza kuwafikia vijana kiujumla vijana zaidi ya 8,900, ambapo vijana wa kike ni zaidi ya 6,000 na vijana wa kiume ni zaidi ya 2,000. Kwa hiyo katika mradi wetu tumekuwa tukilenga vijana wenye miaka 15 mpaka 24 wa malika hayo katika jinsia za kike na za kiume. Ndani yake pia tuna vijana ambao ni wamepata ujauzito katika umri mdogo tunasema. Kwa wale vijana pia sisi huwa tunawachukua na tunawapatia mafunzo.
Mradi huu unalenga kuwapatia ujuzi wa ufundi stadi ya kina mama vijana wenye umri wa miaka 15 mpaka 30. Na mradi huu unatekelezwa katika mikoa mitatu ambao ni mkoa wa Morogoro, mkoa wa Pwani na mkoa wa Tanga. Mpaka sasa mradi umeweza kuwafikia takriban akina mama 1000 na tunategemea mpaka baada ya miaka 2 ijayo tutakuwa tumefikia akina mama 1500 kama lengo la mradi wetu.
SETI ni mradi ambao umeletwa kwetu kwa ajili ya kutengenezea fursa sisi vijana. Kwa binafsi mimi kabla ya mradi huu nilikuwa si mtu wa kujua, yani nilikuwa sijui bidhaa au biashara nitafanya nini kabla ya ili kujiendeleza katika maisha yangu, ila mradi huu ulipokuja kibinafsi nimeweza kujitambua, nimeweza kujua jinsi gani nitakavyohifadhi fedha zangu au jinsi gani nitakavyopata masoko. Kiukweli nimeupenda mradi huu na unaendeleza. Sisi katika mafunzo yetu tumefundishwa jinsi ya kutengeneza viungo pamoja na usindikaji wa mikate na biskuti, na bidhaa zetu pia zipo hapa Nanenane na tunaendelea nazo. Tunatafuta masoko, baadhi tushapata, tunaendelea kutoa vipeperushi na tunashukuru kwa mradi huu kufika.
Hali ya soko kwa sasa tunamshukuru Mungu inaendelea vizuri, tunapokelewa vizuri sokoni. Angalau kwa sasa naweza nikaingiza 300,000 kwa mwezi. Changamoto ipo kwa sababu tunapotengeneza hizi nguo kuna vitu imeongezeka kwamba kuna mashine za overlock za kudalizi. Kwa mimi pale ninaposhona nashona natumia tu mashine ya zigizaga ambayo ya kudalizi pamoja na kushona kawaida. Hii ya overlock hatuna, tunagharamika kutoa pesa nyingine kwenda kumpelekea mtu mwingine akutengenezee.